Naita hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma kuhusu mkutano wa Local Content, mkutano wa tatu wa kitaifa ambao utafanyika tarehe 13 na tarehe 14 pale katika ukumbi wa maktaba wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo mkutano huu ni muhimu sana, ni mkutano ambao tunautumia sisi kama Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tunasimamia programu ya Local Content Tanzania ambayo ilianza mwaka 2015. Kwa hivyo katikati, wakati tunatekeleza programu hii tumeifanyia tathmini na tunatumia mkutano ule kujitathmini na kuangalia watu ambao wamefanya vizuri na ambao wana machangamoto ambayo tumezipata katika utekelezaji. Kwa hivyo katika mambo ambayo tutayafanya siku ile ni pamoja na kwanza kutoa taarifa ya utafiti, lakini pili kutambua wakandarasi ambao wanafanya vizuri, wakandarasi ambao wameajiriwa na serikali katika miradi ya serikali ambao wanafanya vizuri. Lakini kitu kingine tutaangalia taasisi ambazo zinasimamia zile project ambazo zimeshiriki vizuri katika programu zote za serikali. Na mwisho kabisa wafanyabiashara wa Kitanzania, kampuni za Kitanzania ambazo zimepata kazi nyingi kwenye miradi hii na zimefanya kazi nzuri. Kwa ni mkutano muhimu sana. Kama unavyofahamu, utekelezaji wa Local Content Tanzania unasaidia kuchangamsha uchumi wakati tunafanya uwekezaji kwenye mambo mbalimbali, kwamba tunakuwa na uwekezaji wa msingi lakini tunapata thamani ya ziada kwa kutekeleza programu za Local Content kupitia huo uwekezaji. Kwa hivyo tunapenda kuwakaribisha sana watu wote ambao wanaona kwamba mkutano huu utakuwa na manufaa kwao na labda wanapenda wafahamu kinachofanyika kwenye serikali au wanapenda kuja kushiriki baadaye kwenye miradi ya serikali. Tunawakaribisha sana katika mkutano siku ya tarehe 13, itakuwa ufunguzi na tutaendelea na mkutano mpaka tarehe 14. Karibuni sana. Sasa katika kusimamia program ya Local Content tunaangalia miradi yote ya serikali. Miradi mikubwa kama vile mradi wa SGR, Standard Gauge Railway, mradi wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi kama ya barabara na madaraja makubwa, flyover zote zinazojengwa hapa nchini, miradi ya umeme vijijini, miradi ya maji, machimbo ya madini, machimbo na utafiti unaofanywa kwenye sekta ya gesi na mafuta. Yote hiyo ni miradi ambayo tunaiangalia kwa karibu sana. Na katika kuangalia kwenye programu ya Local Content tunaangalia vitu vinne. Tunaangalia ajira za Watanzania, kwamba kwenye miradi ile Watanzania wangapi wanaajiriwa kwenye eneo la ujuzi na eneo ambalo sio la ujuzi. Lakini kitu cha pili ambacho tunaangalia ni makampuni ya Kitanzania ambayo yanapata tenda. Aidha ni kuwa ni makontrakta wakubwa au ni makontrakta wasaidizi au ni wasaidizi wa wasaidizi. Lakini kitu kingine ni bidhaa na huduma ambazo zinachukuliwa hapa nchini, ambapo kwenye bidhaa actually tunaangalia bidhaa ambazo zimenunuliwa hapa nchini, na hapo ndio tuna changamoto kwamba bidhaa tulizonazo nyingi Tanzania ni za ujenzi kama sementi, kokoto, nondo, gypsum, tiles, hizo zinatengenezwa sasa hivi Tanzania. Lakini bidhaa zingine kama za mashine na nini inabidi zitoke nje. Lakini eneo jingine ambalo tunaliangalia ni ujuzi, kujenga ujuzi na uhaulishaji wa teknolojia, kwamba katika miradi yote hii inayotekelezwa inakuja na teknolojia. Kwa hiyo mkandarasi anatakiwa wakati anatengeneza mpango wake wa kushirikisha Watanzania ambao tunaita local content plan, ambayo inakuwa ni part and parcel ya mkataba au mpango wa mwaka ambao anausubmit serikalini. Anatakiwa aseme ataajiri Watanzania wangapi, atatoa tenda ngapi kwa kampuni za Kitanzania, atanunua bidhaa za namna gani Tanzania, na uhaulishaji wa teknolojia ataufanya namna gani. Kwa hiyo anakuwa na program mbalimbali za kufundisha aidha wafanyakazi au wadau tu ambao wanafanya nao kazi au jamii ambayo inamzunguka kwenye eneo analofanyia mradi. Lakini kitu cha mwisho ni ujenzi wa uchumi kwenye eneo ambalo anafanyia mradi ule. Kwa mfano mahali ambapo inapita reli ya kisasa au mahali ambapo inajengwa bwawa la Mwalimu Nyerere, ni kwamba mkandarasi yule anakuwa na mpango na watu wa pale. Kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere liko kwenye wilaya ya Rufiji. Kwa hiyo wilaya ya Rufiji na mkoa wa Pwani kwa ujumla, anakuwa analeta mpango atafanya nao nini, atawasaidia kwenye vitu gani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaangalia. Sasa tumefanikiwaje? Katika ajira tumepata Watanzania ambao wamepata ajira kwenye miradi hii wanafika 52,000. Na katika kampuni ambazo zimepata kazi katika miradi ya serikali ni kampuni 1170. Na mradi ambao umeongoza kwa kuwapa kampuni nyingi za Kitanzania ni mradi wa SGR ambao umetoa tenda kwa kampuni za Kitanzania zaidi ya 900. Mradi unaofuata ni mradi wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao umetoa tenda kwa kampuni za Kitanzania kama 75.
Alafu miradi mingine ambayo inafuata ni kama migodi, kwa sababu migodi tunayo mingi, ambayo migodi kwa ujumla wake una karibu kampuni kama 57 hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mafanikio kwamba kampuni za Kitanzania kweli zimeweza kupata kazi na zimejifunza. Sekta yetu ya binafsi bado ni changa, lakini tunategemea kwamba kwa ushiriki huu ambao tunausisitiza kwa kutekeleza local content, tutaweza kuibua na kuijenga sekta binafsi yetu iweze kufanya vizuri. Kwenye makampuni haya ambayo nimeyataja, kuna makampuni machache ambayo yamefanya vizuri sana ya Kitanzania, lakini kwa sababu yameshiriki vizuri kwenye hii miradi, sasa hivi yamekuwa ni makampuni ya kimataifa.
Singo ni mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uongozi. Taasisi ya Uongozi imekuwa ikishirikiana na Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi katika mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuandaa miongozo mbalimbali ambayo inasaidia taifa kuwashirikisha wananchi katika miradi ya kimkakati. Tunapoongea miradi ya mkakati, maana kwamba hii miradi inapofanyika, wakati mwingine mkandarasi anakuwa ni mtu wa nje au hata kama akiwa ni mtu wa ndani, lakini watu wa chini ni jinsi gani watanufaika na hii miradi ni muhimu sana ikafanyiwa tathmini ya kina. Lakini kwetu si muhimu ni kuhakikisha kwamba kwanza wananchi wanapata taarifa za kutosha na taarifa sahihi, kwa maana kwamba unapokuwa na mradi wa kimkakati ni wapi ambapo tuna uwezo wa ndani wa kushiriki, kwa sababu sio vitu vyote tuna uwezo navyo, lakini vile ambavyo tuna uwezo navyo, lakini tufahamu vile vile ni katika kiwango gani, tunaongelea standards, kwa sababu unapoamua kushiriki katika miradi ya kimkakati kuna viwango vinavyokubalika vya huduma na viwango vya bidhaa. Kwa hiyo tunaongelea huduma na bidhaa kwa ujumla, lakini je, unaweza kuvitoa kwa wakati? Sio kwa wakati, je, una customer care, una huduma za wateja zinazokubalika? Lakini tunaongelea vile vile, je, unaweza kuvitoa kwa consistently? Maanake ni kwamba kama unatakiwa usupply kitu fulani, je, tuna uwezo wa kusupply kile kitu? Huwezi kusema leo siku kuku ameugua kideri, lakini unatakiwa usupply. Kama unataka kushiriki, ninavyoendelea kusupply, huwezi kusema leo msimu huu sina maembe au sina kitu fulani. Lazima ukishiriki. Sasa tujijengee uwezo wa kusema kwamba sisi tuna sehemu kubwa kama taifa, kama wananchi, wa kuwa sehemu ya hii miradi tunufaike vile vile. Hatuna sababu yoyote ya baadhi ya maeneo kuachia makandarasi wa nje. Maeneo mengine ni maeneo ambayo ni ndani ya uwezo wetu kama taifa. Lakini tunaongelea vile vile habari ya skills, maana kwamba lazima tutambue ni maeneo gani tunaweza kujenga uwezo wa ndani wa watu wetu kwenye upande wa skills na maybe hata vitendea kazi, lakini hata labda mitaji. Kuna kushirikishana katika maisha, mambo ya miradi mbalimbali, kwa maana kwamba Watanzania wanaweza kaingia ubia na wakandarasi wale ambao wafanyabiashara ambao wana uwezo wa kuingia ubia wanaweza kuingia ubia kwa namna fulani. Kwa hiyo tumefanya tafiti ambazo zinaonyesha kama alivyotangulia kusema katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji kwamba tumefanya tafiti na Jumatatu tutakapokutana tarehe 13 tutashare hizo findings, kwa maana kwamba ni nini tumekipata hasa kutokana na haya yote tuliyoyafanya.